Kama ambavyo naona nyuma yangu ni meli kubwa kabisa ambayo inatia nanga kutoka kule nchini Uturuki, na meli hii imebeba mzigo mkubwa sana wa viuatilifu vya salfa takribani tani 5,000 mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima wa zao la korosho ili kusaidia zao hili la korosho lisishambuliwe na wadudu au na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kupelekea mikorosho hii isiweze kutoa korosho bora zaidi. Na kama ambavyo tunafahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha inawatafutia wakulima wa zao hili la korosho soko bora kabisa kimataifa, na hizi ndizo jitihada ambazo zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha wakulima wa zao hili wanakuwa na maslahi mapana zaidi. Nikwambie tu mkoa wa Mtwara ni moja kati ya mikoa ambayo inasifika sana kwa uzalishaji wa zao la korosho, na serikali ikaona iweke nguvu zaidi ili kuhakikisha zao hili linalimwa kwa ukubwa lakini kwa ubora zaidi. Kama Global TV tuko hapa kuhakikisha tunaendelea kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea juu ya kutia nanga kwa meli hii, ikiwemo zoezi zima la kupakuliwa kwa viuatilifu hivi vya salfa.
Naitwa Norbert Kalembo, ni kaimu meneja wa bandari. Tuko katika bandari hii ya Mtwara tukishuhudia ujio wa meli ya Boss 7 ambayo imebeba viuatilifu vya salfa kwa ajili ya upuliziaji katika mikorosho. Meli hii baada ya kuwasili itaweza kufanyiwa ukaguzi, na baada ya hapo katika kipindi kifupi tutaweza kuanza kupakua mzigo ambao umebebwa humo, na imebeba tani 5623.
Kwa jina naitwa Francis Alfred, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho. Leo sasa tume meli ambayo tunaisubiria tayari imefika, ambayo imebeba tani 5623 za salfa. Kwa hiyo kwanza tu niwatoe wasiwasi wakulima kwamba walikuwa na mashaka kwamba salfa itafika. Salfa imeshafika, na nataka tu nielezee katika zao la korosho salfa bado ni bidhaa muhimu sana, kwa sababu uzuri wa salfa ni kwamba yenyewe inakinga ubwiriunga. Kwa wakulima wakitumia ipasavyo kwenye zao la korosho, ina maana ukikinga ubwiriunga mapema, manake zao lako haliwezi kuathirika na ubwiriunga. Kwa hiyo ujio wa salfa ambao tumepokea sasa hivi, kwa niwahakikishie wakulima kwamba baada ya muda ndani ya wiki moja salfa tutaanza kuileta na wakulima mtaanza kupewa katika maeneo yao. Nipende tu kuchukua fursa hii kuwasisitiza sana viongozi wa vijiji wanaosimamia usambazaji wa salfa kule vijijini. Hizi pembejeo ni kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo niwaombe sana, hizi salfa zitakapoletwa huko wawapatie wakulima kwa kadri ya uzalishaji na sio kwa upendeleo. Ili lengo letu ni kwamba tunataka hii salfa inapofika, itakapopulizwa kwa usahihi, tukiweza kukinga ubwiriunga, itatusaidia kudhibiti ugonjwa huo na kuweza kuongeza uzalishaji kwenye zao la korosho. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi nasema ni asante sana.
Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Robert Asgard. Endelea kusalia hapa hapa Global TV Online, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.